Wiki iliyopita hapa China ilifanyika hafla ya uzinduzi wa kurekodi tamthilia iitwayo Milele. Tamthilia hiyo inatoa simulizi ya jinsi madaktari wa Kichina walivyotoa huduma za afya barani Afrika kwa kipindi cha miaka 60. Tamthilia hiyo inatengenezwa na kampuni ya Perfect World ya hapa China chini ya uangalizi wa serikali ya watu wa China. Uzinduzi huo ulifanyikia katika mji wa Hangzhou, China na kuhudhuriwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Ahmed Nasoro Mazrui, na Naibu Mkuu wa Utawala wa Kitaifa wa Redio na Televisheni ya China, Mheshimiwa Li Yucheng. Nchi yetu imepewa heshima ya kuwa mojawapo ya sehemu itakaporekodiwa tamthilia hiyo katika maeneo mbalimbali ikiwemo Zanzibar, Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam. Uamuzi wa kuichagua Tanzania ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya nchi zetu mbili ambayo mwakani yanatimiza miaka 60. Vile vile, hatua ya nchi zetu mbili kupandisha hadhi ya mahusiano katika nyanja zote wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nchini China imepelekea nchi yetu kupewa nafasi ya juu ya kuwa mwenyeji wa filamu hiyo. Aidha, itakumbukwa kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizonufaika sana na programu hiyo ambayo timu za madaktari bingwa wa Kichina wamekuwa wakija nchini kwetu katika makundi takriban 50 kwa miaka 53 kwa Tanzania bara na miaka 57 Zanzibar. Shughuli ya kurekodi filamu hiyo imekwishaanza hapa China katika jimbo la Hainan na mwezi Julai itafanyikia nchini Tanzania. Takriban waigizaji 150 kutoka China watakwenda Tanzania kwa ajili ya kurekodi tamthilia hiyo. Miongoni mwao atakuwepo mwigizaji nguli na maarufu nchini China, ndugu Jin Dong. Huyu kule Marekani ni level ya kama Tom Cruise. Na ujio wake nchini Tanzania utasaidia sana kuitangaza nchi yetu, kwani mwigizaji huyu kila anapokwenda anafuatana na wanahabari na wapiga picha wengi. Vile vile nafurahi kujulisha kwamba ubalozi umekubaliana na waandaaji wa filamu kwamba wachezaji filamu watano wa Tanzania wapewe nafasi za kushiriki leading roles katika tamthilia hiyo. Katika nafasi hizo wanatakiwa wanaume watatu wenye umri wa miaka 14, 40 na 50. Vile vile wanatakiwa wanawake wawili wenye umri wa miaka 20 na 40. Kwenye hili ndugu zangu la umri, cha msingi ni muonekano wa mtu. Maana wapo waigizaji wanaweza kuwa na umri mkubwa lakini na muonekano wao ni wa umri mdogo. Vile vile wapo ambao wana umri mdogo lakini muonekano wao ni wa umri mkubwa. Kwa hiyo cha msingi, age ain't nothing but numbers, ni kuangalia tuwe mwenyewe muonekano wako na unaenda na vipi na zile nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wasanii wetu wachangamkie hii fursa. Mbali na waigizaji hao watano, inatarajiwa kwamba Watanzania wengine 1000 watapata fursa ya kushiriki katika filamu hiyo katika nafasi tofauti tofauti. Bodi ya Filamu ya Tanzania itashirikiana na ubalozi na waandaaji wa filamu kampuni ya Perfect World kuweka utaratibu wa namna ya kuomba kushiriki katika filamu hiyo. Aidha, ubalozi umekubaliana na waandaaji wa filamu kwamba waandae semina maalum kwa wasanii wetu ili kuweza kujiandaa kushiriki kikamilifu. Nitoe rai kwa watu wote wa Tanzania, hususan waliopo kwenye tasnia ya filamu, wachangamkie hii fursa. Vile vile nitoe rai kwa Watanzania waliopo kwenye sekta ya utalii, watumie hii fursa ya ugeni huu mkubwa na hususan watu maarufu wanaofuatana nao kutangaza vivutio vya Tanzania katika maeneo mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar, ili hatimaye sekta ya utalii nchini iweze kunufaika kwa kupata idadi kubwa ya watalii kutoka China kutokana na filamu hii ambayo itaonyeshwa duniani kote na inatarajiwa watu takriban milioni 700 wataitizama itapokuwa tayari. Asante.